Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote wa pwani na ndugu zetu mlioko diaspora. Nafikiri tuna matumaini ndugu zetu walioko diaspora ya kwamba wana hamu ya ndugu zao walioko mwambao wa pwani na wao wapate afueni. Kwa matukio tulionayo, viongozi tulionao hawawajibikii wananchi wao. Kwa kweli ni masikitiko kumwona Suleiman Shahbal mpaka sasa hajaelewa ni chama gani atakachoingia. Kwa vile tumeona amerudi Wiper rasmi, Wiper rasmi, mara ODM, mara Jubilee. Sasa kumaanisha mtu kama huyu haelewi jinsi atakavyoongoza wananchi wake, bali anang'ang'ania wadhifa wa kupora wananchi. Sasa haya ndio matatizo tulionayo ndugu zetu, ya kwamba watu wanaosimama hawana malengo na raia wao, bali wanataka ule ubwana. Sasa hawa viongozi kama mpaka tuwachuje, na viongozi kama hawa wako wengi hata ndani ya UDA, ndani ya Mombasa ama ndani ya Pwani, ndani ya UDA hawaaminiki. Lazima tuwaangalie viongozi hawa, japokuwa wanang'ang'ania nyadhifa tofauti tofauti, ugavana, ubunge, UMC, lazima tuwapime. Si ati jamani tuchague tu kwa vile yuko UDA ama lazima yuko ODM, la. Safari hii lazima watu waende hata kama ni independent, tuchague kiongozi ambaye atatuletea sisi mafanikio tena ya ukweli ukweli. Mimi nashangaza na ndugu yangu Abdul Samad ambaye ni mbunge wa Mvita. Kuna mambo ambayo ardhi zinaporwa ndani ya Mvita, ananyamazia kimya na kwambia mpaka apate ugavana. Ana hakika gani atapata ugavana? Kwa hiyo haya ni matatizo makubwa sana ndani ya Mombasa hii tuko nayo. Tukija tena tunaona vijana wengi ndani ya Mombasa County hii hawajaenda shule. Ndugu zangu, ni masikitiko na viongozi tuko nao ndani ya Mombasa County hii, vijana hawaendi shule, wazazi wao wameshindwa na janga la corona kuwafundisha vijana hao. Lakini tukiangalia mfano mzuri wa gavana wa Kwale Bwana Salim Mvurya, watoto wanaanzia shule kule madarasani, wanachukuliwa kule kule, akishapata shule anaenda zake shule. Lakini leo county government ya Mombasa haijatoa hata ruzuku kwa mwanafunzi yoyote. Alafu tunashangaa gavana wa Lamu anatoa school fees kwa mtoto wa bara ndani ya Lamu, wako maskini hawashughulikii ambao wanahitaji elimu ile. Haya ni mazingitio viongozi hawa ambao hawajali watu wao. Si tu tunaona ndani ya Mombasa, jamani, ni masikitiko sana. Tuna hili jambo liende kwa gavana Mombasa, ndani ya town center KFA, zile sewage zilizofurika, jamani, ni aibu. Na waziri wa afya yuko pale pale KFA, jamani, yani ni matatizo makubwa sana. Sasa hawa mawaziri wanaochaguliwa na gavana Mombasa wamechaguliwa kipesa, wamechaguliwa kutenda kazi wananchi, lakini kitathmini yangu mimi wamechaguliwa wapate pesa kwa sababu za kisiasa, lakini si kufanya wananchi. Leo mwenye duka analipa ushuru lakini hatengezewi. Leo utapata maji machafu yanapita pale pale, kila kitu kinapita pale pale, na mtu anakata ushuru, analipa license, analipa kila kitu, lakini huduma kwa county government hapati. Tatu, ndugu zangu, wallahi nimefurahi sana kumwona ndugu yetu Shalo ndani ya Mvita jinsi anavyojizungusha kuuza sera zake, japo hajawahi kutangaza chama atakachokwenda Bwana Shalo, lakini vile anavyoingiana na vijana na kina mama na kuuza sera zake, hili nawapongeza sana Bwana Shalo kwa kazi anayoifanya ndani ya mji wa Mvita, anavyojitahidi kuwainua vijana na kina mama. Kwa kweli Bwana Shalo nikiangalia kwa undani siasa yake anaipiga kivengine safari hii Mombasa, ya kwamba anataka kuwakomboa wananchi wa Mombasa ama wananchi wa Mvita. Hii ni kazi nzuri sana Bwana Shalo anayofanya, kuwawezesha vijana na kuwawezesha kina mama. Kwa hivyo Bwana Shalo, jinsi tunavyomwangalia kwa undani zaidi, huenda ikawa hii Mvita ikawa na ushindani mkubwa sana na Bwana Shalo akachukua kile kiti kwa urahisi zaidi. Lakini si rahisi ndugu yangu Bwana Shalo, lazima utembee wananchi, ujue matatizo yao na uelewe matatizo ya Mvita, kwa sababu Mvita kuna shule, Mvita shule ambazo hazijajengwa kwa takriban miaka 10. Bwana Abdul Samad ameshindwa kuwatimizia wananchi wa Mvita, lakini utakuta mbunge huyu wa Mvita anapeleka vijana kwenda kuchora piko nini, kupeleka driving nini, kwenda kupika keki nini. Kwa hiyo ile Tajriba alionayo Bwana Shalo ni kubwa sana, ambayo naona itanufaisha wananchi wa Mvita. Na mimi nampongeza sana Bwana Shalo kwa kazi anayoifanya kutembelea vijana na kuuza sera zake. Japokuwa bado siasa hatujaielewa vizuri, lakini Bwana Shalo tunaona ile mbinu anayotumia kwa kweli ni nzuri zaidi. Bali tumhusisha Bwana Shalo, tunamwambia kuwa Bwana Shalo sana angalia kwa jamii isiyojiweza, angalau uwasaidie huu wakati mgumu wa corona. Hilo ni ombi tunaliomba kwa Bwana Shalo kadri ya uwezo wake, kwa sababu yeye najua ana roho ya imani ya kusaidia vijana. Tatu, sisi tunamwambia County Rep wa Mombasa County Biashu kwamba vijana wanahitaji huduma yake, hususan huu wakati mgumu sana. Wallahi nimezunguka Mombasa na kuta vijana wengi wazazi wao hawajawahi kupata karo ya kwenda kupeleka shule. Na Biashu tunajua bidii zake nyingi sana ni kuhamasisha vijana na kwenda shule. Tunakuomba Biashu utafute wafadhili vijana uwapatie school fees waende shule, kwa sababu gavana Mombasa ameshindwa kutoa basari yake mpaka Raila Odinga aje ende akaeke watu showground pale, Raila Odinga azitoe. Lakini kwa muda wa miaka 10 gavana Mombasa ametoa basari mara mbili kumuonyesha Raila Odinga. Na sisi tunamwambia Raila Odinga ya kwamba ndani ya Mombasa huna chako tena Raila Odinga. Raila Odinga, Mombasa finito la muzika. Hapa Mombasa watu hawana haja tena na ODM. Safari hii tunahitaji viongozi wenye maono, hata kama ni independent, basi tutachagua viongozi independent, lakini si ODM. ODM imetudhalilisha sisi kama wapwani kwa takriban miaka 10 utawala tulionao wa ugatuzi. Kwa hiyo tunakwambia Raila Odinga usijipe tabu ndani ya Mombasa. Mombasa safari hii itakuwa na mageuzi makubwa sana kupitia jukwaa wazi, jukwaa huru la maoni, ambapo kwa jukwaa linapeleka slogani yake, ng'oa mti panda mti. Sisi tukimalizia ya kwamba ombi letu kwa County Commissioner wa Mombasa Bwana Kitio anasema vijana wajisalimishe. Sasa vijana wakijisalimisha kama anaingia kwa mambo mabaya. Sasa Bwana Kitio, kwa nini vijana msipatie pesa wakajifungulia ajira? Lakini leo County Commissioner anatishia mpaka vijana kuwa vijana wajisalimishe na vijana hawana ajira. Leo zao la mkokaa ndilo linaharibu vijana wa Mombasa County. Unga. Sasa vijana hao Bwana Kitio lazima utapeleka wapi? Kwanza tueleze Bwana Kitio, vijana hizi fedha zao vijana zaenda wapi? Kwa sababu kuna fedha za serikali zinatolewa kwa vijana na vijana Mombasa County hawapati hizi fedha, huwa zaenda wapi Bwana Kitio? Kwa hiyo mimi naona kama kejeli Bwana Kitio anavyotuambia sisi wananchi wa Mombasa County vijana sijui nini, hiyo haiendi boss. Kwa hiyo Bwana Kitio, ombi langu unalopata ujumbe huu utuelezee kinaga ubaga hizi fedha za Mombasa County ama za pwani kwa jumla zaenda wapi? Mwisho nikimalizia ya kwamba haya ni masikitiko, jambo la blue economy ndani ya Mombasa County tumepatwa 10 billion na rais, lakini hazijafanya kazi yoyote mpaka leo. 10 billion hizi 10 billion ukigawanya kwa kaunti sita ni pesa ngapi? Hata trola haziwezi kununua. Lakini leo utakuta zao la kahawa, zao la mgokaa, wenzetu wanapatwa fedha kila kukicha, zao la nguku wanapatwa fedha. Lakini pwani ambayo zao lao ni uvuvi na kilimo, pesa ndio za mwaka huu bilioni 10 zigawanywe. Rais anatufanya kejeli sisi kama wapwani. Leo kuna mitambo mingi sana ya Bixa, Oil Refinery, kuna Ramisi, yote wameua kina nani? Ni wao. Lakini leo viongozi tulionao hawawezi hata kuzungumza masala haya ya watu wao. Wanatuambia mikorosho, sijui wanatuambia nini? Nini mikorosho? Na kuna oil refinery hapa ilikuwa imeajiri watu vibao. Kuna Kenya Meat Commissioner walioua ni kina nani? Hao watu waliokuwa na serikali. Kwa hiyo viongozi tulionao safari hii hawatufai sisi watu wa Mombasa, lazima tung'oe mti tupande mti. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.